Na mtazamaji, zikiwa zimesalia siku 7 hadi kukamilika kwa makataa mapya yaliyowekwa kaunti 13 za eneo la Magharibi na Nyanza ili kudhibiti maambukizi ya COVID-19, mikakati hiyo inaonekana kuzaa matunda huku eneo hilo likinakili idadi ndogo ya maambukizi ya COVID-19 katika wiki zilizopita na kusajili asilimia 18 ya maambukizi mapya.
Na kama anavyosimulia Laura Otieno, wakazi wana matumaini kuwa hali hiyo itasababisha kuondolewa au kulegezwa kwa masharti, huku wakiitaka serikali kuimarisha juhudi za kutoa chanjo.
Taswira katika mji wa Kisii, makanisa yakisalia pweke, ishara kuwa wakazi hapa wanatii masharti mapya yaliyowekwa mwezi jana ili kuzuia msambao wa virusi vya korona katika kaunti 13 zilizoko katika ukanda wa magharibi. Hata hivyo, zikiwa zimesalia siku 7 hadi muda uliowekewa masharti hayo kukamilika, idadi ya maambukizi katika kaunti hizo 13 imepungua maradufu.
Of course, I said we are having good progress. We moved from 28.9% positivity and up to 8.7% by last week. And for this week, I know we are at below 5%.
Mwezi Juni, kaunti 13 zikiwemo Busia, Kakamega na Kisii zilichangia asilimia 60 ya maambukizi mapya nchini. Ila katika siku 7 zilizopita, takwimu hizo zinaashiria kuwa kaunti hizo 13 zilinakili visa 374 kati ya maambukizi 3987 yaliyonakiliwa nchini. Wakazi hapa wakiridhishwa na kupungua kwa maambukizi.
Tumepunguza customer wakae wawili ama mmoja na ile distance ambayo inafaa kuwekwa, lakini drop sasa imekuwa kwa vile wanaingia ndani wachache na take away ni kidogo. Sasa hii inaumiza ile uchumi ya kibiashara ya kihoteli.
Chanjo ni lazima iletwe mingi na wazingatie kwanza raia, kwa sababu hiyo serikali haiwezi kuwa bila raia.
Katika saa 24 zilizopita, taifa lilinakili visa 847 vipya vya korona na kujumlisha idadi ya maambukizi hadi 196,745. Aidha, watu 722 walipona, vifo 11 vilinakiliwa na kufikisha idadi ya vifo vya COVID-19 hadi 3,839. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.